Mwijaku baada ya kumsomea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza mwaka mmoja akiwa na watoto yatima, pia amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari ambapo alimuuliza masuala tofauti tofauti. Miongoni mwa mambo ambayo aliulizwa leo Mwijaku ni kuhusiana na ndoa ambayo ameisimamia ya Mo Jay. Tunakumbuka Mo Jay ni mzazi mwenza na Gigy Money, na siku ya jana ameweza kufunga ndoa. Picha zimesambaa sana kwenye mitandao zikimuonesha akiwa na Mwijaku. Mwijaku anatueleza hapa jinsi ambavyo ilivyokuwa na kwa nini imekuwa kimya kimya.
Kikubwa ameingia kwenye maisha ya ndoa. Umeona ndoa hapa karibuni wa vijana wengi zinawashinda. Watu wengi wamekuwa wakiangukia pua. Kwa hiyo mmoja alikuja nyumbani kwangu, aliniambia Mwijaku, naomba nikae na wewe unishauri kwa nini ndoa yako ina mafanikio. Toka umeoa sijawahi kuona umetalakiana na mke wako wala kugombana. Nikawa amekuja nyumbani kwangu nikamuelewesha, nikaambia ndoa inataka uvumilivu. Kila mtu amezaliwa katika matumbo ya wazazi wake. Kila mtu kazaliwa kivyake, mmekutana wakubwa, mmebalea. Kikubwa ni kuvumiliana na kusameheana, lakini mmoja lazima awe chini kabla ya mwenzie. Lakini kubwa akaniomba, naomba unisaidie kuwa msimamizi wa ndoa. Katika watu wote niliowaona Tanzania, mtu ambaye ndoa yake imesimama madhubuti na anaweza kanishauri ni wewe. Na kweli mimi nikakubali hiyo ridhaa. Jana tumeenda msikiti Maamur pale, imeongozwa hutuba ya ndoa, tumeoa na akaenda kwa mkewe, na Jumapili inshallah kutakuwa na reception. Watu mnakaribishwa, mlioalikwa na msioalikwa wote, kwa sababu tayari kuna udhamini mkubwa umepatikana wa shilingi milioni 600 kutokana na kampuni moja, naomba nisitaje, atakuja kuitaja yeye mwenyewe. Kwa hiyo mnakaribishwa, uliochanga na usiochanga njooni, Shekina Garden pale ndio harusi itafanyika. Kikubwa tumsupport kijana mwenzetu, ameoa, ameingia kwenye maisha ya ndoa, tumuombee dua atulie kwenye ndoa yake, asije kae ameingia kwenye ndoa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndoa ikamshinda. Na mimi kwa sababu nimeenda kusimamia ndoa yake, lazima aandike historia kama mimi niloifanya. Mimi ni kijana ambaye nipo kwenye ndoa yangu mwaka wa 10 haijatetereka. Ni mfano wa kuigwa.
Kwa maana hiyo ame move on kwa Gigy kabisa.
Amesha move on kiukweli, kwa sababu mpaka ameamua kuoa maana yake ame move on. Ila nilichomsisitiza asiache malezi ya mtoto. Na hii salamu iende. Na Gigy nataka nimtafute Gigy. Akiwa Mo hajatuma matumizi, anaambie. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumsema Mo. Kwa sababu nimemsisitiza Mo lazima utume huduma ya mtoto. Mtoto bado chini ya miaka 8, bado anatakiwa kukaa na mama yake.
Lakini pengine
Wewe huna ridhaa kukaa naye, kwa hiyo tuma huduma, nimemuomba. Na Gigy endapo Mo hatotuma, maana mazungumzo yetu tumezungumza mazuri, aendelee kutoa huduma madhubuti kwa yule mtoto, kumsomesha, kula yake, kuvaa yake, ni yeye Mo anatakiwa atume.
jinsi ulivyoongea naye Mo, labda pengine shida ni nini? Kwa nini huwa atoe matumizi labda kwa mtoto wake?
Naye kiburi tu Mo, kiburi. Alikuwa na kiburi, nimemwambia kiburi kwa mtoto, unapogombana na mwezio haumuumizi mwezio, unamuumiza mtoto. Kwa sababu Mo anakwambia mimi amenitukana, amenisema. Sasa akisema yeye anachofanya sipeleki huduma. Nikamwambia pale humkomoi nanili Gigy, unamkomoa mwanao kukosa huduma. Kugombana kupo, wewe ukigombana mpige na 500,000, pap hiyo ya mwanangu. Uone kama Gigy hata mtagombana tena. Amekusema mpige na milioni hiyo ya mtoto wangu. Uone kama atakusema. Kwa hiyo nilichomwambia, mkigombana usiweke hasira kwa mtoto. Unamuumiza mtoto, kwa sababu mtoto hajui malaika ule, hajui leo baba kagombana na mama wala nini. Anachojua mimi nataka nile, nivae, nicheze, niende shule basi.
Wewe ni msimamizi, mke anaitwa nani?
Mke bwana jina lake, kwa sababu mmoja ameslim, mke jina lake Rahmani, si Rahmani, sijashika jina lake vizuri. Kwa sababu mmoja jana tumemuingiza katika Uislamu.
Lakini wewe msimamizi.
Ni msimamizi ndio, lakini kujua mke wa mtu, kufuatilia jina la mke wa mtu, Mimi nachohakikisha nipo nahakikisha kumfundisha maelekezo ya dini ya Kiislamu. Mo ameingia.
Na mmoja yeye anaitwa nani? Jina lake la Kiislamu.
Mmoja ni hilo sio ni Muhammad.
Muhammad.
Ni Muislamu mzuri sasa hivi.
Ah, okay. Swala tano kabisa.
Muislamu mzuri. Bado hajajua sasa. Anataka kuswali bado hajajua. Kuna vitu ndio nimeanza kumfundisha darasa.
Ah, okay.
Bado kwa sababu hata rafiki yake simwezea kusema asalamu alaykum hawezi, mzito. Ni mwanzo. Inshallah biidhnillah Mungu atampa wepesi, ataweza kujifunza.
Inshallah sana, kila la khair.
Inshallah.